Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, ni siku ngapi zinazofaa kufunga mwezi wa Shaabani?
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab: Asiyamu almasnunu au almandubu fa inna alinsana yasumu qadra istita'atihi liqawli llahi azza wa jalla fattaqu llaha mastata'tum wa qawli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha amartukum bishay'in fa'tu minhu mastata'tum. Asili ya sunna ambazo ni sunna zimependekezwa au sunna za khiari ni mtu kufunga kwa kadri awezavyo, na katika Qur'ani imetuambia Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah kwa kadri mwezavyo. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikuamrisheni jambo basi lifanyeni kwa kadri muwezavyo. Kwa hivyo asili ni kwamba mtu afunge kwa kadri awezavyo, na vile vile taban katika sunna alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku nyingi zaidi, lakini pia alisema katika hadithi nyingine ya kwamba afdhalu siyami saumu Dauda fa innahu kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, kwamba saumu iliyokuwa bora ni saumu ya Nabii Daud, alikuwa akifunga siku moja na kufungua siku moja. Kwa hivyo ukifunga moja ukapumzika ya pili, ukafunga ya tatu, fadhalika kulluhu jaizun, tasumu yawman wa tuftiru yawman, yote hiyo inakubalika kufanya hivyo na ni bora kwa kadri ya uwezo wa mtu, lakini usifunge mwezi mzima wa Shaaban kwa sababu kuna siku kule mwisho wa Shaaban pia zinahitaji nauan min alistirahati liyataqawwa albadanu ala adai fardhi Ramadhana, kwa kuwa kuna siku kule za mwisho zinakuhitajia wewe ujiachie nafasi na nguvu ili uweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, wallahu ta'ala alam.